Ujumbe wetu mchana wa leo unazungumza kuhusu tunu za Haruni kwa kanisa. Tunu za Haruni kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Tunu maana yake zawadi. Mpigieni makofi. Tunu maana yake zawadi. Tunu ni neno la Kiswahili linalomaanisha zawadi ama hazina. Inaweza kawa hazina ama zawadi. Sasa tutajifunza kuhusu tunu za Haruni kwa kanisa, tunu za Haruni kwa jamii, tunu za Haruni kwetu leo. Bwana asifiwe sana. Yaani zawadi zipi zimo katika maisha ya huyu bwana anaitwa Haruni? Zawadi zipi zimefungashwa katika huduma ya Haruni? Ama mambo gani tunaweza tukajifunza mema mazuri yanayopatikana kwa Haruni? Kutoka sura ya 7 mstari hadi wa 2.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa,
Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, angalia,
angalia, kufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao,
nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao.
kwa Farao.
Anamwambia Bwana Musa.
Na huyo ndugu yako Haruni,
Huyo ndugu yako Haruni
atakuwa nabii wako,
anaenda kuwa nabii wako.
Utanena hayo yote nikuagizayo,
Kwa hiyo utanena yale yote ninayokuagiza,
na ndugu yako Haruni atanena kwa Farao,
na ndugu yako Haruni ataongea na Farao,
ili awape wana wa Israeli
kusudi Farao aruhusu wana
ruhusa watoke nchi yake.
ruhusa wapate kutoka kwenye nchi yake.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia Musa, wewe ninakufanya kama Mungu kwa Farao, lakini huyo ndugu yako Haruni atakuwa kama nabii. Wewe utasema, lakini Haruni atafikisha ujumbe. Utasema yanayotakiwa yafanyike na yafanywe na Farao, lakini wewe hautaenda kwa Farao kusema. Atakayeenda kwa Farao ni huyo ndugu yako. Kanisa tupo? Kanisa tupo leo? Bwana asifiwe sana. Tunu za Haruni kwa kanisa. Sizungumzi tunu za Musa kwa kanisa. Nazungumza tunu za Haruni kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Nazungumza kiongozi mdogo aliye chini ya Musa kwa kanisa, kwa Israeli, ama let's say kwa Farao basi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wasomi wa Biblia wanajua tunaposema Farao tunarejea kwa kiumbe leo anaitwa Lucifer, shetani, kwa sababu ndiye anasimama kutesa, kushikilia maisha ya watu. Sasa Mungu anampa Musa power, haleluya, nguvu, mamlaka, uwezo, lakini anamwambia wewe una anointing yako na upako ulionao na nafasi ulionayo, huhitaji kwenda kuzungumza na nani? Na Farao, lakini utazungumza na Musa. Haruni akafikisha maneno. Kama Haruni atafikisha ujumbe kinyume kidogo, ama akijichanganya, wewe utapata nafasi ya kuja kusahihisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mpigie Yesu makofi mazuri sana. Mazuri sana. Kila kitu Mungu amekiweka ana sababu, ana makusudi, ana dhamira. Tuna kitu cha kujifunza kwa huyu bwana Haruni. Haruni, naomba nisome ile sura ya 6 Kutoka Mstari wa 19 na 20. Nataka tumjue Haruni.
Kutoka sura ile ya 6 mstari wa 19 na 20, Biblia inasema, na wana wa Merari ni Mali na Mushi.
Biblia inasema
Hizi ni jamaa zao Walawi sawasawa na vizazi vyao.
Sawa sawa.
Na vizazi vyao. Huyo Amramu akamwoa Yokebedi
Amram akamwoa mama moja anaitwa Yokebedi ambaye ni ndugu ya baba yake.
ndugu ya baba yake, naye akamzalia
Wengine wanasema ni shangazi. Ndugu ya baba yake. Kwa sema ndugu ya baba yake manake ni dada ya baba yake. Akamwoa shangazi yake.
Naye akamzalia
Sasa huyo Yokebedi akamzalia Amram,
Haruni na Musa.
Haruni na Musa.
Na miaka ya maisha yake Amram ilikuwa ni miaka 137.
Amram akaishi miaka 137 akawa amemaliza safari yake. Kwa tunapomsema Haruni ni mtoto wa baba anaitwa Amram, mama yake aliitwa Yokebedi. Hawa wanatoka katika kabila la Lawi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanatoka katika kabila la Walawi, na Haruni ni mkubwa, ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Anafuata dada yao anaitwa Miriam. Baada ya Miriam anafuata mdogo wao anaitwa Musa. Kwa hiyo Musa kwa Haruni ni mdogo. Kiswahili Musa angemsalimia Haruni shikamoo, kwa sababu Haruni alikuwa ni kaka. Amini, Musa angesalimia Haruni na Haruni angeitikia marhaba hivyo. Lakini sasa tunaona watu hao wawili wa nyumba moja, na sijui kwa nini Mungu anachukua watu wawili wawe wasisi, viongozi wasisi wa kanisa hili ama wa hii jamii ya Waisraeli kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Mantiki yangu nataka kukuonyesha mchango wa Haruni katika huduma ya Musa, nikiwa na maana kwamba hapana kiongozi duniani ambaye ana ufanisi mkubwa bila kuwa na watu wenye kariba kama ya Haruni. Haleluya, hayupo. Hapana taasisi inaweza ikasimama vizuri pasipokuwa na hao watu akina Haruni. Bwana asifiwe sana. Na ni kanuni na principle ya Mungu kwamba lazima tu, na Mungu huwa anaandika kwamba katika maisha yako wewe utajikuta unaitwa Haruni, katika maisha yako wewe itatokea unaitwa Musa. Ni kanuni ambayo huwezi ukaivuka, hautaivuka. Kama imeandikwa, imeandikwa, na kama ipo ipo tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yumkini nikawa nazungumza na kina Musa hapa wa kesho. Bwana asifiwe sana. Lakini pia naweza nikawa nazungumza na kina Haruni wa kesho na kesho kutwa. Haleluya. Kwa kanisa la Mungu, hata kama sio New Hope, hata kama ni jingine mahali popote, naweza nikazungumza pia na watu wa makampuni hapa, naweza nikazungumza na watu wa taasisi mbalimbali. Ujue tu kanuni ya Mungu ipo ipo. Bwana asifiwe sana. It is written. It is written. Lazima ujue kuna mambo Mungu anayafanya, ameyaruhusu. Bwana asifiwe sana. Yaani imeandikwa ikifika tarehe fulani mtu fulani hatauvuka mstari, lazima maisha yake yataisha hapo. Hiyo kanuni ipo tu, pia ipo. Ipo tu, lazima tuiamini hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maana yake ni nini? Kwamba katika muda ambao unaweza ukajikuta wewe unalazimika uwe Haruni, amen, ufanye kazi ya Haruni. Lakini katika muda ambapo utajikuta unalazimika kupewa maelekezo na Haruni, pokea maelekezo kutoka kwa Haruni. Katika muda ambao utajikuta unapokuwa Musa, wewe fanya kazi ya Musa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tukikubali hilo, tutasitawi. Nguvu za Mungu zitatembea. Kanisa litapona. Kanisa litajengwa. Kanisa litainuka. Kwa sababu hatutachambua udhaifu wa mtu, Lakini tutasimama katika ile kusudi la Mungu. Haleluya. Ukapokee na hiyo connection na hiyo nguvu, na wewe ukawe Musa, ukawe Haruni. Bwana asifiwe sana. Mpe Yesu makofi. Haleluya.